Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba ndoto tano zinazoonyesha kwamba kuna roho zinakufuatilia. Kuna watu leo wanafuatiliwa na roho za giza, za kishetani, mbaya, lakini hawajui, hawafahamu. Wanatembea gizani. Si kusema Mungu hasemi, si kusema Mungu haongei. Mungu anaongea sana tu. Ndio maana ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasemaje? Anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali kabisa, katika ndoto, katika maono. Usingizi unapotujia tu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia Mungu akasemaje? Akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Soma kile kitabu kitakatifu rafiki yangu, kile cha Hesabu sura ya 12:6 mpaka 9. Lakini pia si hilo tu, soma kile kitabu cha Habakuku 2:2 mpaka 3. Anakwambiaje? Anakwambia kwamba ataleta njozi, ile njozi iandike kwenye vibao, iwe wazi, isomeke kama maji, maana haitakawia. Anasema hata kama ikikawia ingoje, maana haitasema uongo. Kwa hiyo ndoto huwa haisemi uongo. Unachotakiwa wewe labda ujidanganye, uhisi ilikuwa ni ndoto tu, lakini Mungu anakuwa serious. Mungu si Mungu wa kuleta kitu kwa ajili ya kupuuza tu. Mungu ni Mungu ambaye yuko serious na maisha yako na hatua za maisha yako, na hataki ujikwae. Wengi leo tunakuja kumlaumu Mungu, mbona kusema, mbona hichi kimenikuta, mbona mabaya yamenikuta. Lakini asilimia kubwa alituonya, alituelekeza, alituongoza. Na Mungu ni Mungu mwenye rehema nyingi, na hahitaji mwanadamu apotee, hata kama wengine ni wenye dhambi. Wengi anawaonesha ndoto na anawaota ili Mungu awaokoe, lakini wengi tunapuuza. Rafiki yangu, ukiona hizi ndoto si za kupuuza. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa mtu anataka kukupiga picha au kukuchukua video wewe bila kutaka kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuona ni watu huwajui, wengine ni watu lakini huwaamini, wengine ni ndugu, wengine huwaamini, lakini wanataka kukuchukua picha kwa lazima au video kwa lazima. Kama jinsi unavyoweza mtu akupeleke kwa mganga picha yako aende kuichuma mkuki au akuvute kwenye maji kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana ni watu wale wale unakuta yupo kwa mganga au yupo kwenye kilinge cha kichawi, yupo anafanya matambiko na kuvuta sura yako au amechukua picha yako, kwa hiyo anataka kufanya jambo. Kwa Mungu anakuwa anakuonesha ili aweze kukuepusha na mipango ya wachawi, waganga, washirikina. Lakini mbili, unashangaa paka anakuchungulia, ni kama anakunyemelea au anakuchungulia au anapiga chabo. Paka huwa ni roho ya kichawi, ni paka ni roho za watu wa karibu ambao wana roho ngumu, roho za mauaji, roho za kutaka kuua. Ndio maana paka wana roho saba, huwa wakati tamaa, huwa hawafi kirahisi. Kwa hiyo ni maadui ambao hawatochoka. Ndio maana wachawi wengi wanatumia mapaka. Tatu ni buibui, unamuona au tando wake unauona kwenye ulimwengu wa roho. Buibui ni ishara ya vifungo, ishara ya vizuizi, ishara ya kukuwekea mipaka. Ina maana ni adui anayetega mitego ya kutaka kukufunga. Ndio maana buibui ili amuue labda mende au inzi au kiumbe chochote, watamzingira, watamfunga. Kwa hiyo ni maadui wanaokuchabo ili wakufunge na kuwekea utando kwenye maisha yako ili wakunase. Lakini nne ni unaona mtego umetegwa. Ukiona mtego kwenye ulimwengu wa roho, labda unaona ni mtego wa panya, unaweza kuona ni mtego wa viumbe mbalimbali labda vya porini, au ni mtego wa ndege. Ukiona hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho, jua kuna watu wameandaa mtego. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuambia uwe makini na watu au vitu unavyovifanya, maana kuna mitego inaweza kuja ni mitego ya kitu kizuri, lakini kumbe si kizuri. Unaweza kuja ni mtego wa hatua, kuchukua hatua fulani kwenda sehemu fulani, kumbe wameandaa kitu kibaya. Na hususani ukiona pia unapewa vitu ambavyo ni vya kisasa, labda ni soda, jua adui anataka akudanganye. Au unapewa keki, au unapewa mikate hii iliyotengenezwa na chachu.
Kwa vitu vyovyote ambavyo ni vitamu na vimetengenezwa na chemicals, hivyo vyote ni mitego ya adui kutaka kukunasa na kukuangamiza. Tano na mwisho, unaweza kuona ni watu wanakuchungulia au wanakunyemelea. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanakuchungulia, unaona wamejificha kama gizani au sehemu haionekani vizuri. Unaona kuna watu hapo wanakuangalia sehemu, wewe upo unapita, labda unapambana na mashambulizi fulani, watu hapo wamekaa sehemu wanakuchungulia. Basi jua yule mtu huenda anatuma hayo mashambulizi, au kuna mtu anakunyemelea, au kuna njama juu yako wanataka kukuangusha. Kumbuka hapa duniani usipojua sauti ya Mungu na Mungu anasema nini na anataka ufanye nini, utakuwa ni mhanga mkubwa kwenye maisha yako. Kumbuka Yohana 10:10 inasemaje? Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini tunapomwelekea Yesu Kristo tunaweza kupata uzima kisha tuwe na utele. Lakini maandiko pia yanasema shetani ni simba angurumaye anayetafuta watu na kutega mitego ili watu waangamize, ili watu wawameze. Usikubali kuwa ni mhanga wa kutojua kuelewa wala kufahamu sauti ya Mungu na kuanza kumpenda Mungu kwa kuacha uovu, kusoma neno sana, kuomba sana, lakini pia kukubali kuwasaidia wahitaji na kuwa tayari kutembea katika utakatifu. Maisha hapa duniani tunapita. Mwanadamu yeyote asiyeamua kumjua Mungu na kuacha uovu, huyo mwanadamu ameshaichagua njia ya kwenda jehanamu, na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Amua kuacha uovu. Angalia ni nini unawaza, matendo gani unafanya. Wengi leo wako busy kwenye mambo ya duniani, picha za dunia, video za dunia, zinaa za duniani, mambo machafu ndo wanayatanguliza, mambo ya Mungu wameyapuuza. Rafiki yangu, unawaza nini leo? Badilika ili maisha yako usije ukayabeti hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.